Uaminike. Nyinyi ambao mnafanya biashara, aminika, aminika. Watu ambao wanakuzunguka, watu wanaokuja kwenye soko lako wakuamini kwamba una vitu bora, una vitu vizuri, una vitu viwango. Wakuamini na uwe na consistency. Sio leo umeleta ugali umechoka, kesho ugali bora, kesho ugali unapinda wenyewe, kesho unapoa kabla ya muda. Na ugali ukiwa mbichi unapoa haraka, ukiingiza mkono unapitiliza. Haleluya. Sasa hakikisha kwamba unaaminika. Anapozungumza jitahidi kujionyesha, huwezi hivi hivi, lazima uaminike. Kazi zako unazopewa zifanye vizuri. Mungu wetu na atukuzwe. Tambulisha, lakini pia uwe na anwani inayoleta neema, uwe na utambulisho ulio mzuri, usiwe na utambulisho mbaya. Uwe na anwani inayoleta neema, uwe na anwani inayoleta neema. Timotheo alifanyia kazi hili. Ukisoma Timotheo wa pili mstari ule wa kwanza, mlango ule wa kwanza mstari ule wa 4 na kuendelea, Paulo anasemaje? Natamani sana kukuona, natamani sana kukuona. Mtu hawezi kutamani kukuona mtu ambaye mambo yako hayaeleweki. Unaelewa? Atatamani kukuona kwa sababu uko viwango kabisa. Mtu anakuambia nitakumisi, nitakumisi. Kwa nini nitakukosa? Ni mtu ambaye anatamani, anasema natamani sana kukuona, nikiyakumbuka machozi yako nijae furaha, nikikumbuka imani uliyo nayo sio na unafiki, ambayo ilikaa kwanza kwa bibi yako Lois na kwa mama yako Eunike, nami nasadiki wewe unayo. Anaendelea kusema uichochee karama ya Mungu iliyowekwa ndani yako. Chochea.